Hapa ni wapi? Hapa ni ndani ya boti la Kilimanjaro 7. Tumeanza safari kutoka Dar es Salaam kuelekea visiwani Zanzibar ambapo linakwenda kufanyika uzinduzi wa sherehe za Kizimkazi Festival zinazofanyika pale visiwani Zanzibar. Tayari Mpenja TV tumefunga safari, tunaelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuletea uzinduzi ama tukio la uzinduzi wa Kizimkazi Festival. Mimi ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trendy na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Tosh Cargo. Wanasafirisha mizigo kutoka China, Thailand, Indonesia kuja Afrika Mashariki kwenye nchi kama Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zipo Uhuru na Msimbazi, Kariakoo jijini Dar es Salaam. Lakini pia kama unahitaji kupata movie mpya pamoja na series mpya za mwaka huu, wewe tembelea ofisi za Bopak Latest Movies and Series, wanauza series mpya za mwaka huu. Ukihitaji nenda ofisini kwao, wapo Sinza madukani, Kinondoni Studio Survey mkabala na Mlimani City, Dodoma na Mwanza, wana matawi yao huko. Twende tukashuhudie namna ambavyo ana uzuri pia ndani ya boti hili wapo mameneja habari na mawasiliano wa klabu kutoka Simba pamoja na Yanga kwa maana ya Ally Kamwe na Ahmed Ally. Tupata nafasi pia ya kuzungumza nao. Hii ni safari kutoka Dar es Salaam kuelekea visiwani Zanzibar ambako inakwenda kufanyika sherehe ama uzinduzi kuelekea Kizimkazi Festival. Hapa tupo kwenye boti ya Kilimanjaro 7 kama ambavyo unashuhudia boti kimawimbi yakiendelea kukatwa katika bahari hii ya Hindi. Dar es Salaam ile kwa mbali tukiwa tunaiacha. Hapa anaonekana meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe akiwa anaendelea kuzungumza na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Stories zinaendelea. Unaweza wale watu nje ni kama wanasemaga hii inawezekana vipi, lakini nje ya mpira hawa watu ni ndugu, ile ni mpira tu, maneno yale ya kisoka ndivyo ambavyo inaonekana hapa, na kama ambavyo unashuhudia stories zinaendelea. Ally Kamwe ni safari na tupate nafasi ya kwenda kuzungumza nao pia Ally Kamwe pamoja na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Bana, nimeingilia mazungumzo, nataka nisimame hapa. Semaji kwema, umepoa
Kwema vipi? Asubuhi.
kuelekea Kizimkazi.
Naenda kwenye maandalizi. Ngoja tufike Zanzibar tuangalie mipango imekaaje.
Umekaa na semaji la Yanga, unapigaga story bwana,
Tunapiga story.
ile yani kiurafiki au ndo kinyuma mwiko?
Kinyuma mwiko.
Yani sio story story.
Story kabisa. Si jamaa yangu bwana, namfundisha maisha, namfundisha kazi.
Kumbe ndo unamfundisha kazi,
Mimi si konki master.
wewe ndo ulianza, yeye amekuja nyuma,
Mimi konki master. Nawafundisha wengi.
sio yeye tu na wengine.
Wengi nawafundisha. Kina zakazaka au wanachukua notice. Nawaelekeza namna ya kufanya na nini. Mi ni mwalimu wa wasemaji Afrika Mashariki na Kati.
Natamani nipate nafasi ya kuzungumza. Ally Kamwe anasema teacher wako Ahmed Ally anasema ni mwalimu wako.
Nani? Mwalimu wangu eh?
Konki master.
Kuna mahala kuna vitu anifundishaga kweli eh.
Vitu gani?
Aviseme, si mwalimu yupo hapo. Aviseme.
Mbali na kuzungumza kwa ajili ya
Kuna vitu nimemkuta nikajifunza kwake. Kweli.
kumbe kuna yani, mbali na usemaji kuna vitu ambavyo vingine mnafundishana. Au mimi ndo sijaelewa.
Mimi mwalimu wa maisha.
Kiujumla.
Yani general study. Unajua general study?
Maisha ameyafanya imekuwa general, aende specific kitu anachonifundishaga.
Unajua somo inaitwa general study. Maarifa ya jamii. Ndio mimi mwalimu maarifa ya jamii. Ndio mimi mwalimu. Unafundishwa hesabu kwenye maarifa ya jamii, unafundishwa kupika, kufagia, yani maarifa ya jamii, general study.
Ndio kumbe.
Analemba tu mwandiko. Mwambie max ni zile zile. Twende kwenye specific kitu gani alichonifundisha akitaje.
Mwalimu wa dunia.
Analeta masuala ya kufagia tena, kufagia sio kupika tena. Wewe aseme specific.
Huyu kijana wangu namfundishaga hiki, aseme.
Mwalimu wa dunia, yani nafundisha dunia nzima.
Sasa kwenye hiyo dunia kipo mahususi ambacho kinafundishwa kiujumla.
Maisha. Is a study of human being nafundisha mimi.
Basi mwanafunzi toboa siri.
Ukisikia walimu wanaandamana nyongeza mishahara, tabu kama hizi.
Mwanafunzi toboa siri.
Hamna. Siwezi.
Na kuzungumza kirafiki lakini pia anazungumza kinyuma mwiko.
Kinyuma mwiko ndo nini?
Sio jinsi umesema anazungumza naye kinyuma mwiko.
Wewe ndio umeniuliza kirafiki au kinyuma mwiko? Kwa hiyo mimi nikachagua ninayoipenda kinyuma mwiko.
Kinyuma mwiko. Anasema anazungumza na wewe kinyuma mwiko.
Ah, sawa. Ah, mwambie daima mbele.
Naye anasema daima mbele.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Twende Kizimkazi. Ushafika Kizimkazi? Wewe hautoingia Kizimkazi. Haujavaa tunavyovaaga sisi watu wa Kizimkazi. Utaishia bandarini. Shamtia bosi ya sala.
Na msemaji pia hali kama hataingia.
Mambo na mimi nimekuona.
Umeona nilivyofundishwa? Umeamini?
Salimia semaji. Ally Kamwe. Poa. Mzima. Poa.
Shabiki yako unamkubali eh?
Ally Kamwe.
Ally Kamwe tena.
Wote wawili.
Ally Kamwe Ahmed Ally.
Haiwezi.
Hapa umekuja kwa ajili ya nani?
Ally Kamwe huyu hapa, Ahmed Ally huyu hapa.
Mwacheni, usimtie majaribuni.
Jamani, hebu niacheni nipige picha kwanza.
Na upate picha, lakini unamkubali zaidi Ahmed Ally. Unamkubali Ahmed Ally zaidi.
Mi Simba.
Mnyama.
Sasa angalie.
Bana mashabiki.
Kizimkazi, Kizimkazi, yeah.
Mkazi.
Ambaye kuna maisha Kizimkazi. Simtie majaribu.
Semaji na wewe ataingia pia. Utaingia.
Wewe peke yako ndo huja qualify. Wewe ndo huja qualify. Dogo.
Kuna kuja kuzingatia.
Ukuambiwa? Oh, ulitumia tiketi tu ukaibuka asubuhi. Sawa. Kapewa tu tiketi huyo. Sawa.
Wape habari watu wa Zanzibar ambao
Anatembea yule. Kubwa tufike salama, Mwenyezi Mungu atusaidie. Tukishafika salama tutakwenda kujua kitu gani kimetupeleka Zanzibar leo hii, kitu gani kimetupeleka Kizimkazi. Kwa naamini wadau wa football wanakwenda kukutana na watu wao, wadau wa Young Africans wananchi wapo pale, wadau wa Simba Sports wako pale, wadau wa klabu nyingine pia wako pale. Na kimsingi sisi tukiwepo mahala tunawakilisha na wengine. Hatuwezi mashujaa nao wakaja huku, sijui EF nao wakaja huku, lazima kuwe kuna wawakilishi. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuwawakilisha hao na kina Zaka, kina Ibwe, tunakuja kuwakilisha Kizimkazi.
na Simba.
Basi mwakilishi wao yupo tayari. Kwa hiyo tukiwepo sisi mahala, maana yake tumewakilisha watu wote.
Semaji, zungumza pia, nini watarajie watu wa Zanzibar?
Kwanza Zanzibar inakwenda kupata bahati kupokea watu wawili wakubwa kwa wakati mmoja ni jambo kubwa sana. Lakini tumeheshimu Kizimkazi. Tunafahamu ni eneo ambalo limetoa kiongozi mkuu wa nchi, na sisi kama watu wenye hii nchi lazima twende tukatie baraka zetu kwenye shughuli hii ya Kizimkazi. Kwa hiyo tunaamini watu wa Kizimkazi, watu wa Makunduchi na Zanzibar kwa ujumla watafurahia kile ambacho tunakwenda kukifanya huku. Kikubwa, kuna shughuli imeandaliwa na kwenye mkutano wa leo itazungumzwa, na baada hapo watu wataanza kufurahia kuanzia leo Jumanne mpaka siku ya tukio lenyewe.
Shukrani.
Asante sana.
Hatimaye mmekuja hapa Makunduchi katika ofisi zetu za wilaya. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na kubwa kabisa ni kusema alhamdulillah, lakini pia karibuni sana katika wilaya yetu hii. Karibuni katika wilaya yetu ya Kusini, karibuni katika mkoa wetu wa Kusini, lakini pia karibuni katika ofisi yangu hii, ambayo ofisi yetu hii. Kwa upande wetu wa wilaya ya Kusini tunatoa shukurani kubwa na pongezi kwa ujio wenu. Tunashukuru sana uwepo wa wasemaji wote wa Simba na Yanga, na kwa hili jambo ambalo mmeamua kulifanya kwa pamoja, kwa kweli ni jambo la busara. Sote tuna appreciate na tunalipongeza, na isiwe mara yenu ya kwanza tu, mjiwe basi na mwakani na miaka mingine ijayo. Hiyo ni utamaduni tulioanzisha huu, Tuendelee kuratibu haya mashindano. Kwa kweli huko wapenzi wako wengi, nadhani wengine inajionyesha kutokana na jezi zenu hizi. Sisi wengine bado wakati haujafika. Lakini kubwa kabisa ni kukaribisheni katika wilaya yetu. Wilaya yetu ya Kusini iko salama kabisa. Tunashukuru viongozi wote, tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuhakikisha nchi iko salama. Tuna amani, tuna usalama mzuri kabisa na wananchi wanafanya shughuli zao kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu ametusaidia, ametupa vivutio vingi katika upande wetu wa wilaya yetu ya Kusini. Kuna mambo mengi na hii mkaribie, yani mbali ya kucheza game, lakini pia mtafute muda mpitie katika vivutio vyetu. Ukanda wetu wa utalii, kuna mambo mengi mtaona. Mkitaka kufurahi leo mmekuja nyinyi, mnaweza hata mkaja na familia zenu. Lakini vile vile kubwa kabisa kuhakikisha watu wote wanakuja katika wilaya yetu wapo katika hali ya ulinzi, ambao wanakuwa katika hali ya usalama na amani, na wanafanya wanaenjoy, wanakuja katika uwekezaji. Alhamdulillah, watu wengi tu wanawekeza na wanafanya shughuli zao, wanakuja kwa kutembea. Tunashukuru kama nyinyi mmekuja leo na kesho, kwa hivyo karibuni sana. Lakini kubwa kabisa hichi mlicho kuja kukifanya hapa ni pongezi kubwa kwa kweli. Tunakushukuru sana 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 wilaya yetu na uongozi mzima wa wilaya pamoja na mkoa wetu wa Kusini, kwa sababu hili jambo ni zuri, jambo ambalo linajenga hamasa, jambo linajenga udugu na mshikamano. Lakini kubwa kabisa tumshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuasisi hili jambo, kwa sababu bila yeye tusingekutana hapa. Yeye ndo aliasisi hili jambo ambalo ni jambo zuri, kila mmoja ana appreciate. Kila miaka ikienda mambo yanazidi. Mambo ya mwanzo tulikuwa tunafanya kwa jimbo letu tu au upande wetu wa Kizimkazi tu, lakini mwenyewe akaamuru ile jambo sasa hivi liwe la wilaya nzima. Kwa hivyo ukienda sasa hivi Bwejuu kunazungumzwa tamasha la mama, ukienda Paje nazungumza tamasha la mama, ukija Makunduchi nazungumza tamasha la mama, ukienda Kizimkazi nazungumza tamasha la mama, ukienda Jambiani tamasha la mama, Kitogani, ukienda Muyuni, Muungoni, Michavi, yani all round katika wilaya hii tunalizungumza tamasha la mama na tunampa support mama. Tunamshukuru sana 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 kwa sababu ile jambo ambalo kalifanya ni la zuri na la heri na linajenga umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi wa wilaya hii, mkoa pamoja na nchi nzima kwa jumla, kwa sababu kesho na kesho kutwa tunatarajia kupata wageni wengi tu ambao wengine watatoka Tanzania bara na wengine watatoka nje ya nchi. Hata wageni sasa hivi wanaulizia, wanataka ratiba kujua kuna kitu gani ambacho kitafanyika. Kwa hivyo kubwa nilisema nikukaribisheni tu wazee, karibuni sana na ile jambo ambalo mnalifanya sisi tuna appreciate na tuendelee kushirikiana na nyinyi kuhakikisha hili jambo linaanza salama na linamaliza salama. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nikaribisheni sana na kwambieni karibuni katika wilaya yetu. Asanteni sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda tushukuru kwa maelezo yako mafupi.
Unajua unaanzaje?
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza tupende kutoa shukrani zetu za dhati kwa kutukaribisha na tukwambie tu kwamba tumefurahi kuja hapa. Ni kwa mara ya kwanza tunakuja huku Makunduchi Kusini, na tumefurahi kuwa sehemu ya hili tamasha. Hili tamasha kama ambavyo umesema sasa limeshahama kuwa tamasha la eneo fulani na sasa linakwenda kuchukua taswira ya kuwa tamasha la kitaifa. Na linapokuwa tamasha la kitaifa lazima watu wa hilo taifa tushiriki kwa 100%. Na ndio maana safari hii mimi na mwenzangu Ally Kamwe tukaamua kushiriki kwenye tamasha hili la Kizimkazi ili kuliongezea thamani, lakini tunaamini kabisa wapo watu ambao wanashiriki kwenye tamasha hili la Kizimkazi ni mashabiki wa timu zetu. Kwa hiyo tunakuja kuungana nao, kuja kufurahia nao ndani ya tamasha hili la Kizimkazi. Tamasha hili sasa linazidi kuchanja mbuga, linazidi kutanua mbawa zake, na muda si mrefu linakwenda kuwa tamasha ambalo ndani yake linakwenda kubeba ajenda kubwa ya utalii. Wanapokuja watalii Zanzibar kutalii, lakini vile vile wanakuja kushiriki kwenye tamasha la Kizimkazi. Kwa hiyo inahitajika nguvu ya pamoja kama watu wa Makunduchi, nguvu ya pamoja watu wa Unguja na nguvu ya pamoja ya watu wa Tanzania kuwekeza ili tamasha hili lizidi kuwa maarufu zaidi na lizidi kuvutia watu wengi zaidi. Ifike mahala Watu wawe na shauku. Mtu yuko zake Netherland lakini ana shauku ya kuja kwenye tamasha la Kizimkazi. Na vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye tamasha hili ni vitu vya kiutamaduni ambavyo vinapatikana katika eneo hili tu. Kwa hiyo tuna wajibu sisi kama Watanzania kuendelea kulikuza tamasha hili ili kuendelea kuvutia watu wengi zaidi kuvutika kuja kwenye tamasha hili. Yapo mengi ambayo tumekuja kufanya kwenye tamasha hili, tutakwenda kuyazungumza kwenye eneo lake maalum. Hapa tumekuja tu kumsalimia mkuu wa wilaya, maana huwezi kufika kwenye eneo la mtu alafu usiende kwa mwenyeji wako kwenda kujikabidhi, kwenda kuchukua baraka na kwenda kujitambulisha. Kwa hiyo tumekuja kwa kumheshimiwa kuja kujitambulisha kwamba Simba na Yanga zipo Makunduchi, zipo hapa kwa ajili ya kushirikiana na wana Makunduchi kuja kuungana nao kwenye tamasha la Kizimkazi. Na jambo moja ambalo binafsi limenivutia sana, Makunduchi hii wilaya nzima lina Simba wengi sana. Tangu limekuja tuko barabarani tunakuja, naona jezi za Simba tu, sijaona rangi nyingine. Hii rangi nimekuja kuiona hapa ukumbini, na tena ni bendera ya taifa. Lakini kote huko Simba Sports imetamalaki. Kwa hiyo najiona kama niko nyumbani hapa, na ndio maana hata MC wa shughuli hii naye ni mwenzetu. Bwana pole sana, utapata ndugu zako. Ehe. Kwa jamani, asanteni sana. Mengi zaidi kuhusiana na tamasha lenyewe la Kizimkazi tutakwenda kuzungumza kwenye platform yake. Hapa tumekuja tu kumsalimia mkuu na tunashukuru kwa ukaribisho.
Asante sana sana.
Kuna chai au tukimaliza tuondoke?
Karibuni. Ngoja malize huyu bwana. Pengine maneno yake tukashashiba.
Kushiba.
Mkuu wa wilaya mzee wangu Rajab Mkasaba, Mheshimiwa diwani, bahati nzuri Mheshimiwa mkuu wa wilaya umepata kiongozi mzuri kwenye nyadhifa za kiserikali, lakini umepata raia ambaye ni kolo kwenye wilaya yako. Kwa hiyo una bahati nzuri na una bahati mbaya kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu Makame Ramadhani Mbanja, ambaye bila shaka yeye ni mwananchi mwenzangu, na ukishakuwa Yanga hauhitaji kujitambulisha sana. Muonekano wako tu unajionyesha kama wewe ni mwananchi, kama ambavyo mkuu wa wilaya ukimtazama tu hata kabla hajasema neno unajua pembeni yangu amekaa mwananchi. Ndugu zangu waandishi wa habari, watendaji wengine wa ofisi hii ya mkuu wa wilaya, assalamu alaikum. Mengi mazuri ameshazungumza ndugu yangu Ahmed Ally juu ya tamasha hili, lakini pia juu ya uwepo wa sisi wasemaji wa klabu hizi kubwa za Yanga na Simba. Naamini mkuu wa wilaya kwenye ile pointi ya kusema sasa tunalichukua tamasha hili kutoka kwenye level ya kuwa tamasha kubwa la wilaya na tunalipeleka kwenye level ya kuwa tamasha kubwa zaidi barani Afrika, sio tu Tanzania. Yanga wakishakuwa mahala na Yanga wanaiwakilisha nchi kimataifa, maana yake tunalichukua tamasha hili pia tunalipeleka kwenye level ya kimataifa. Kwa sasa hivi tunaamini kokote ambako klabu yetu ya Young Africans itazungumzwa, itatazamwa, basi bila shaka na tamasha hili la mama kama ambavyo umelisema litazungumzwa na watu watalifahamu. Hii itakuwa ajenda yetu kubwa kokote ambako tutakwenda, tutakanyaa kuhakikisha watu wanaifahamu Kizimkazi, watu wanaifahamu Zanzibar na vivutio vyake, lakini pia watu wanaifahamu Tanzania kwa ukarimu ambao tuko nao. Kwa haya machache, nishukuru kwa kutukaribisha na nichukue fursa hii kukwambia zawadi yako ya jezi ipo. Ehe, sisi hatujakuja huku kuulizia chai mheshimiwa, tumekuja kukuletea jezi ambayo utaivaa na utapendeza. Ofisi ambayo mimi natoka ni ofisi ambayo rais wetu ni Engineer Hersi. Hizi njaa ndogo ndogo hakikisha kijana wake sina. Kwa hiyo nimeshiba vizuri, twende kwenye kuwajibika sasa. Asante sana.
Kwa hiyo hautokunywa.
Asanteni sana. Asante.
Tutakwenda kucheza kwa nguvu zote, kucheza kwa bidii zote. Yaani kwa ufupi ni kwamba tunakwenda kuuma meno ili mradi tuondoke na ushindi katika huo mchezo. Ninyi ni mashabiki wa Simba Makunduchi, lakini kiuhalisia mnaiwakilisha Simba yenyewe, Simba ya Chama, Simba ya Onana, Simba ya Shemalo. Kwa hiyo ninyi mtakuwa mnawawakilisha wale, na kama ambavyo tumeanza msimu mwaka huu, tumeanza vizuri kwa kumfunga kila anayekuja mbele yetu, basi vivyo hivyo kwenye tamasha la Kizimkazi, kwenye mechi yetu siku ya Ijumaa, jukumu letu ni moja tu, kwenda kuwapelekea wembe. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiandae.
Tayari tu si?
Mko tayari eh? Au hata leo ichezwe? Inawezekana mheshimiwa? Sisi tuko tayari. Mko tayari? Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiandae kweli. Hatuendi kwenye mechi ya kirafiki. Tunakwenda kwenye mechi ya kuwania ubingwa. Tunakwenda kwenye mechi ya kuipigania heshima ya Simba. Popote pale ambapo utaitwa mwana Simba, jukumu lako ni kuiweka Simba mbele. Ni kwenda kucheza kweli, hakuna kutaniana, hakuna kuchekacheka. Baada ya dakika 90 ndio tutarudi tena katika maisha yetu ya kawaida ya kimakunduchi, ya kuzungumza kimakunduchi. Lakini ndani ya dakika 90 itakuwa ni kazi kazi. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niwaambie tena watu wa Makunduchi, watu wa Kusini Unguja, hili tamasha la Kizimkazi ni neema kwetu. Ni jambo ambalo tunapaswa kulishikilia kwa nguvu. Ni jambo ambalo kwanza linatukumbusha utamaduni wetu. Ziko jamii nyingi za Kitanzania ambazo tamaduni zao zinapotea kwa kasi. Wanasahau watu tamaduni zao. Lakini kupitia Kizimkazi Festival inatukumbusha sisi utamaduni wetu. Lakini kama haitoshi, inatuweka pamoja watu wa Makunduchi. Na kuwa pamoja ndio msingi wa taifa lenye maendeleo. Na ndio maana Simba Sports Club kwa kufahamu yote hayo tukasema nguvu
moja.
Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, nisisitize tena na tena kwa wale ndugu zangu wa Simba, twende tukafanye kazi kweli siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa, twende tukapate ushindi. Ukiachilia mbali zawadi ya shilingi milioni 5 ambayo tutaipata, lakini kuna heshima tunakwenda kuisimika, ambayo heshima hii itadumu milele na milele. Kama hivi leo tunavyosema tumemfunga mtu Tanga kwenye ngao ya jamii. Heshima hiyo itabaki milele na milele. Wakisingizia penati penati, tunawakumbusha 2-0 za Kibu Dennis. Kwa hiyo historia inabaki, na historia hii itabaki ya kwamba kwenye mechi ya kwanza ya Kizimkazi Festival washindi wa kwanza ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tujiandae kweli. Lakini kwa kipekee kabisa, Mheshimiwa Wanu, nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wanasimba wa eneo hili la Makunduchi. Wakati tunafanya kampeni zetu kuelekea wiki ya Simba, kuelekea Simba Day, siku tunafanya uzinduzi pale Buza, tawi la Tuwe Mfano lilituma watu wao wakaja Dar es Salaam. Na wakakaa wiki nzima hadi wiki ya Simba, wakafurahia siku ya Simba kwa maana ya Simba Day, wakaniona naingia na ngamia. Naweza nikapata ngamia? Mwandae. Kwa hiyo hongereni sana, Makunduchi sio karibu, lazima tuelezane ukweli, ni mbali kweli kweli, lakini kwa sababu ya Simba mkaamua kuja kuifata Simba yenu. Asanteni sana na hongereni sana. Lakini asante nyingine kwa wana Simba wa eneo hili, hata kama mtu atakuwa amevaa jezi ya zamani, lakini amevaa jezi original. Nimeona jezi nyingi feki sana hapa, wamevaa ndugu zetu wa nyuma mwiko. Atazungumza msemaji wao, na hii ni serious kweli kweli. Tuachane na hizo jezi, zinaipotezea klabu mapato. Jitahidi, jimeki unavyoweza, nenda kanunue jezi yako. Watu wa Simba Sports Club mmetisha pakubwa, wote mmevaa jezi zenu original, hata kama ni ya zamani, si yako, alafu si original, kuliko ukavaa feki. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Ni tukio limekuwa la ghafla, lakini tungepata maandalizi ya kutosha, tungekuja na ngao, katotokea tukangao kamerudi nyumbani na kameanza kunawiri. Tungekuja na kispika kwa ajili ya kuamsha, lakini tungekuja na ngamia wetu
Oh yeah. Na wakachukua mbuzi yao.
na kibegi. Alafu kibegi amekumbusha mtu wa daima mwiko. Jamani, asanteni sana, nawapenda sana. Tukutane uwanjani, na siku hiyo tunatakiwa kuwa wengi zaidi kuliko wao. Makunduchi, tangu tunakuja huku njiani naona kuna mashabiki wengi sana huku kusini. Manake ni kwamba siku hiyo tunapaswa kuwa wengi. Sisi ndio wataalamu wa kujaza uwanja. Sisi ndio wataalamu wa kujaza uwanja, na siku hiyo twendeni tukajaze uwanja, tuwe wengi zaidi, tushangilie wengi zaidi, tuoneshe kwa mfano sisi ni watu wa aina gani. Tuna wajibu wa kuwasaidia watu, kuwafundisha vitu vya kufanya. Kwa hiyo kesho kutwa Ijumaa tukaoneshe watu namna ya kuja kwa wengi, namna ya kushangilia, lakini kubwa kabisa namna ya kupiga mpira mkubwa na kupata ushindi. Leo nipo kama Ahmed Ally, kesho kutwa nitakuwa kama Master Chief Robertinho. Na mnajua Robertinho tangu amekuja hapa nchini Tanzania, wakati Tanzania inapata uhuru, hajawahi kufungwa na Yanga. Na mimi nikiwa namwakilisha huku Makunduchi siwezi kufungwa na Yanga. Tutawapelekea pumzi ya moto. Asanteni sana.
Walijaza kwa sababu buku buku, mheshimiwa. Sasa nikuhakikishie, hichi unachokiona hapa ni mfano, picha kamili liko Ijumaa. Hii unayoiona hapa mheshimiwa wanu ni trailer. Picha kamili wewe na makolo wenzio mtaipata Ijumaa. Tutakuja kuwanyamazisha nje ya uwanja, tutakwenda kuwanyamazisha ndani ya kiwanja. Na ahadi yangu ni ile ile, 90 hawa hawatoboi. Penati huko hatufiki. Janja janja nyingi. 90 tunawamaliza. Tumie fursa hii kuwaomba mashabiki wa Young Africans tuhamasishane nyumba kwa nyumba. Na mheshimiwa mgeni rasmi, wakati bwana ameongea, nataka ufahamu tofauti ya klabu kubwa na klabu za mchongo. Sisi wakati mheshimiwa anaongea hatuwezi kupiga kelele. Na unajua kwa nini? Kwa sababu klabu yetu ndio klabu pekee ambayo wanachama wake wako rasmi. Nitakupa mfano hapa. Sisi Yanga hatutambuani kwa jezi. Yanga tunatambuana kwa kadi mheshimiwa. Kila mwana Yanga unayemuona hapa ana kadi yake ya Yanga. Wana Yanga tunatambuana hivi. Sasa hizi ni level kubwa. Hizi ni level kubwa. Mheshimiwa, Kama atainuka kolo yoyote akatoa kadi ya timu yake, sio tu ya wanachama, hata ya shabiki, kuna 100,000 hapa nampa hapa hapa. Kama atainuka kolo yoyote huko, kimya. Yanga oye! Hii ndiyo klabu ya mfano. Kadi pekee ambazo wanaweza kuzitoa hapa, Mheshimiwa Wanu anaweza akatoa kadi ya chama, ndugu yangu akatoa kadi yake ya harusi aliyopewa hivi karibuni, anaozesha. Hawana kadi za timu yao hawa, watoe wapi? Kwa hiyo nikwambie mheshimiwa mgeni rasmi, hii uliyoiona hapa ni trailer. Inshallah siku ya Ijumaa tunaenda kuwakalisha hawa. Timu yetu, tutulie. Timu yetu inamiliki MVP wa Ivory Coast, Profesa Pacome. Timu yetu inamiliki Stephane Aziz Ki. Timu yetu inamiliki Yao Yao. Hatuwezi kuja kuidhalilisha timu hii hapa Makunduchi, hatuwezi. Tutakuja kuishi nao hawa mazima Ijumaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya Ijumaa tinga jezi yako, usiwe na wasiwasi. Tukimaliza dakika 90 tunachukua milioni 5 yetu na tuandaeni biriani, tutakula hapa hapa. Naona dawa zimewaingia sana, wamekuwa wapole. Sasa tusiendelee na manyanyaso. Niwaambie ndugu zangu, watani zangu, nawakaribisha na nyie Ijumaa. Raha ya msiba tuwe wengi, hatuwezi kuzika peke yetu. Njooni tuwazike tukiwa pamoja. Kwa hiyo nikwambie mheshimiwa mgeni rasmi, kuahidi mheshimiwa Wanu, Yanga tumelipokea hili jambo, tunalibeba tamasha letu la Kizimkazi, na Ijumaa inshallah tutakuja hapa mazima. Nitoe ahadi yangu kwa mashabiki wa Young Africans. Kesho tuna mechi pale Azam Complex na KMC. Jumamosi, manake tulisafiri kwenda Djibouti. Jumamosi tuko Dar es Salaam tunacheza na Asas. Kwa hiyo maana yake Ijumaa na waahidi nitaongozana na kiongozi mkubwa wa klabu yetu kuja hapa. Nimeona hamu na shauku ya mashabiki wa Young Africans hapa kukutana na viongozi wenu ni kubwa mno. Kwa hiyo nitahakikisha kama sio rais wa klabu yetu, kama sio makamu wa rais, basi mjumbe mmoja wa kamati ya utendaji atakuja hapa Makunduchi na tutazungumza naye. Yanga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haya machache niliyozungumza, au niendelee? Basi niseme asante na Mwenyezi Mungu atufikishe salama siku ya Ijumaa kwa ajili ya kazi kubwa ya Makunduchi ambayo tutakuja kuifanya. Asanteni sana.
Lakini pia tunawashukuru wanahabari wote waliojikusanya wa Tanzania nzima kuja kutembelea ndani ya mkoa wetu wa Kusini katika kuendelea kufikia kilele cha tamasha la Kizimkazi Festival. Kusini tuna jambo letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wana Simba na wana Yanga wenzangu, leo ni siku yetu muhimu sana. Leo ni siku yetu muhimu sana, wana Makunduchi, wana Kusini, wa Tanzania kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tunasherehekea mechi hii ambayo inaandaliwa na itasemwa na wasemaji wetu, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaifikia kwa wote kwa pamoja siku ile ya kilele, kuanzia leo na kuendelea mpaka kilele kile cha tamasha, tunashiriki katika matamasha yote. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi sio msemaji katika hili, lakini nataka niwakumbushe wenzangu, sababu ya sisi kuwepo hapa ni uwepo wa mama bora. Kwa hiyo uwepo wake ni lazima tuuthamini, wana Kusini na Tanzania nzima. Kwa maana hiyo, tunaombwa tushiriki katika kila tukio Moja baada ya jingine pale litakapokuwa, ili tuhakikishe tunalifanikisha tamasha letu kwa pamoja. Swala la mechi la game itakayopigwa watalizungumza wenyewe
Game lini? Game wapi gani?
Gemu itakuwa Ijumaa.
wasemaji wa timu zote mbili. Mimi sitagusa hapo, japo ni mwana Yanga, lakini nawashauri na waambia wenzangu wote tushiriki katika mechi na matamasha yote yatakayopigwa, na kuna mkesha mkubwa ndani ya usiku wa tarehe wa kuamkia tarehe 31 pale Paje.
Gemu itakuwa Ijumaa, burudani itaanza baada ya sala pale kuelekea mpaka mechi.
Wote tunakaribishwa tuje tukeshe kwa pamoja. Baada ya hayo machache, naomba nirudishe mic na tuendelee na utaratibu. Asante sana.
Asante sana, makofi kwake tafadhali. Moja kwa moja tufahamu kuwepo kwa tamasha hili la Kizimkazi Festival kwa uzuri kabisa, na kama bango linavyojionyesha nyuma, tunaona picha kubwa kabisa ya rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ameweza kuliwezesha kwa ukubwa kabisa.
Asante. Mheshimiwa Wanu, mbunge wa viti maalum mkoa wetu huu wa Kusini Unguja, Mheshimiwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu ndugu Makame Mbanja, msemaji wa timu ya Yanga ndugu yetu Ally Kamwe, msemaji wa timu yetu ya Simba Mheshimiwa Mohamed Ali Ahmed Ali, tuna viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wapo. Kutokana na hili wamekuja kuona nini kinachoendelea. Wananchi wote wapenzi wa Simba na wapenzi wa Yanga, wageni wenzangu mlioalikwa, Simba Yanga oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza na mimi nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia leo hii tukawepo hapa katika shughuli zetu hizi, katika shamra shamra za kufika kilele kile cha maadhimisho ya siku ya Kizimkazi Day, ambao siku ya Mama Samia. Pili, niwashukuru sana waandaaji wa shughuli hii ambao Mheshimiwa Wanu kwa kusema nije nijumuike naye niwe mgeni rasmi katika shughuli yetu hii muhimu na adhimu, shughuli ambayo ina mvuto wa aina yake, shughuli ambayo inajenga upendo kwa wananchi wetu. Hili ni jambo kubwa sana, niwapongeze sana Mheshimiwa Wanu kwa hili, kuona kwamba ipo haja ya kuja kukaa pamoja ili tuone tunaimarisha umoja wetu tulionao. Lakini vile vile niwashukuru sana hawa waandishi wa habari kwa kusema kwamba waje na waungane nasi katika kulitangaza tamasha letu hili. Ni jambo kubwa sana. Lakini si hilo tu, niwashukuru sana ndugu zetu hawa wasemaji wa timu ya Yanga na Simba kwa kusema kwamba waje wajumuike nasi katika kuadhimisha jambo hili ambayo Mheshimiwa Wanu kalizungumza chanzo chake kilivyokuwa. Lakini leo tutakuwa tunafarajika sana kuona kwamba tumelianza katika swala zima la michezo ya mpira, mchezo ambao ni washabiki wakubwa wa Simba na Yanga katika maeneo haya ya Makunduchi. Mimi niseme ni faraja kubwa kwa sababu inatuunga katika swala zima la kuleta umoja katika nchi yetu. Mheshimiwa Mama Samia sigeni ili kulifanya hapa. Mmeona jinsi alivyoshirikiana timu zetu kubwa Simba na Yanga huko, alivyochukua bidii ya kuungana nao katika michezo yote, mpaka akatangaza dau kubwa lile kwamba anayefunga atapata milioni ngapi? Alianza kwa 5, akaja 10 mpaka 20. Yote ni faraja kubwa ambayo kaionyesha Mama Samia. Kwa maana hiyo wenzetu hawa wakaona ipo haja na yeye kuja kumuunga mkono katika shughuli yetu hii adhimu. Niwapongeze sana msemaji wa timu ya Simba na timu ya Yanga. Dhamira ya Dr. Samia ni kubwa ya kuleta umoja na mshikamano katika nchi yetu. Ana dhamira kubwa ya kuleta umoja na mshikamano. Tumeona tamasha hili litakuwa na wageni wengi, amewaalika mama yetu Dr. Samia kuja kujumuika nasi, lakini hawa waandishi wa habari najua wamekuja kwa heshima ya mama.
Wamesema mama atakuwepo, lazima tujenge heshima kubwa. Ni faraja kubwa sana. Niwapongezeni sana waandishi wa habari kwa sababu hamko nyuma nasi, mmekuja kuungana nasi kuona kwamba tunaleta umoja na upendo, lakini tunahamasisha michezo ambayo Dr. Samia na Dr. Hussein Ali Mwinyi wameimarisha hilo. Ndugu waandishi wa habari, leo wiki hii tutaanza kwa mpira huu wa washabiki, mpira ambao ushabiki wetu sio kugombana, ushabiki wetu ni kuungana na kuleta umoja wetu mkubwa. Ni wapenzi wote, tumeona leo kila mmoja anasherehekea kwa kuona kwamba tu wapenzi wote, hakuna
Makunduchi kumependeza, rangi ni nyekundu, kijani na njano na nyeupe. Watu wa Simba na Yanga wako hapa. Shikamoni.
Marhaba mtoto mzuri.
Vibe kubwa kweli kweli.
Sorry?
Vibe kubwa.
Vibe kubwa sana na kiukweli sisi kama wana Simba tumejipanga. Hii shughuli kama tulivyojipanga kwenye ngao ya hisani, basi ndivyo tumejipanga katika mechi hii ya washabiki wa Simba na Yanga ndani ya wilaya ya Kusini. Tunachohakikishia wana Simba ni furaha tu, waje kwa wingi kwa sababu siku ya hiyo mechi Onana yumo ndani ya uwanja. Kwa hiyo tunawahakikishia mambo mazuri.
Onana anakuja.
Onana haina maana Onana mwenyewe oriji. Wachezaji wengine wenye vipaji vipya wanaofanana na Onana wapo wengi tu. Yes.
Mziki utakuwa mkubwa kwa klabu ya Simba.
Sie kwetu kama tulivyoanza na furaha na ngao ya jamii, basi tunaendeleza furaha ndani ya mashabiki na furaha nje ya mashabiki pia kwenye timu yetu ya Simba Sport Club. Tuna hakika kwetu sisi ni kipindi chetu cha kupata burudani. Na tunaambia kabisa wale wenzetu wakubali matokeo kwa sababu rasharasha zimeshaanza. Kwa hiyo kilichobakia wakubali kukaa nyuma tu, kwa sababu kama sasa tuko na 6 na sidhani kama wataweza kupindua matokeo kutufikia.
Wewe semaji umemuona lakini Ahmed Ally?
Ahmed Ally ni semaji la uhakika, tunalifahamu, tunamuelewa na ndio maana tumemshusha hapa Ahmed Ally kwa sababu tuna uhakika msemaji wetu anachokisema ndio kinachosibu. Kwa hiyo Simba tumejipanga kila idara, kuanzia ngazi ya viongozi, ngazi ya mashabiki, lakini na hata tukio la uwanjani. Kwa leo tupo na tukio na msemaji wetu tumekuja kumsupport kuona jinsi gani anaenda kulinadi tamasha la Kizimkazi ndani ya wilaya ya Kusini, na sisi tumekuja kumsupport. Na nadhani unaona nyekundu tu, kijani hatuioni. Kijani tunaiona.
Kijani si hapa, kijani hamna.
Unajua hawa vijana wadogo. Dar es Salaam Africa ni timu kubwa Tanzania.
Hao vijana.
Na vijana sisi wametoka kwenye ubavu wetu, wao hawana wanachofahamu. Na hata huo mpira wenyewe wewe unajua namna tulivyosajili mwaka huu. Timu yetu sisi kwa Tanzania hii hamna. Wewe ukitaka usitake unapigwa. Tunacheza mpira unaoeleweka. Sio timu ya kufungwa dakika mbili magoli mawili. Hawana timu hawa. Hakuna Onana, hakuna Chozi Moto. Wao wapo tu.
Nasemaje Ally Kamwe umemuona?
Ally Kamwe umemuona. Ally Kamwe bonge la msemaji na tunajua na yeye anajua nini mpira. Anapozungumza anazungumza mpira. Si mtu akulembea lembea maneno ya kipuuzi puuzi tu. Kwa hivyo tumefurahika sana leo kuja katika shughuli zetu hizi za sherehe za Kizimkazi Day. Tumefarajika sana. Haizuru tunao wenzetu kwa sababu ndio watoto wetu tuliotoa ubavuni. Tunao. Wao watasema maneno mengi lakini
Mbona wanasema kama wao ndio wako wengi sana?
hapana.
Eti nyekundu na nyeupe ndio ziko nyingi.
We angalia na baadaye utaona pale. Sisi tutakwenda kwenye shughuli ile pale. Utaona sisi tuko wengi zaidi. Kwa sababu kwanza tumezaliwa mwanzo. Unajua mtu aliyozaliwa mwanzo lazima atakuwa na ukoo mkubwa kuliko mtu anakuja wapi. Ndio kweli. Kwa hivyo Simba ni watu kidogo sana. Ndio vijana hawa wadogo nao ndio mwenyewe ndio tunawafunza hapa.
Umesikia anavyosema? Nyie watoto wadogo kwa Yanga.
Ni wa kweli watoto wadogo kwa kuwa tumezaliwa karne hii. Yeye kazaliwa zamani. Hilo tunakiri. Lakini watu wa Yanga hawezi kusema kitu kama wasioitaja Simba. Yaani story yao haitengenei, lazima wataje Simba kwa sababu Simba ni kioo kwao.
Simba ni kioo?
Simba ni kioo kwa Yanga.
Simba ni kioo kwa Yanga.
Sio kweli anaposema tunawataja Simba, tunawataja Simba kama watoto wetu tuliowatoa kwenye ubavu wetu. Kwa hivyo Simba mara zote lazima ataiheshimu Yanga. Na hata kwenda kuangalia namna ya kuchukua makombe toka zinaanza ligi Tanzania, Yanga ako kwenye 29, Simba waulize wao wana mangapi? Unaona bwana? Kwa hivyo hawa hata ukaenda kwenye kitabu cha utani wa Simba na Yanga tumewafunga mara nyingi mno, sababu vijana wadogo. Kwa hivyo Simba sisi ni timu ya kawaida sana.
Tumepanda chati Tanzania, FIFA wanaifahamu Simba, CAF wanaifahamu Simba. Wadau wote wanapokuja hapa na kuja Simba. Simba tumecheza na timu ya Sevilla ya Hispania. Historia hamna. Naona Ndio maana nikakwambia hivi, Simba ni baba lao katika mpira wa Tanzania. Tanzania inajulikana kupitia Simba. Naona akataka ni hivyo, hawataki ndo hivyo wananchi, lakini huo ndo uhalisia. Mwandishi wa habari,
Utake au usitake?
Sio kweli. Kama nilivyokuambia kuwa Simba ni watoto, Simba ni watoto wadogo. Unaona bwana? Na kimpira Simba wametoka kwenye mbavu zetu. Na wewe mwenyewe mwandishi wa habari, wewe unaona hizi timu zilivyo. Wewe unasema wamefanya hivi, wamecheza wapi, si wamecheza hivi, lakini sisi tunaangalia mpira uliowepo hivi sasa hivi. Tumesajili, wamecheza juzi kwenye kombe ile, unasema kombe la hisani, na bwana tumeona mbeleko zilivyokuwa, sote tumeona. Ndio kweli wenyewe ulivyo. Mbeleko zilivyokuwa, na tumeona namna Simba wanavyocheza, nyote mnashuhudia. Mpira wao kupiga piga, hakuna chochote, lakini juzi tuliona tulipocheza na Wajibuti hapo. Linafu.
Wana Simba wamekuja juu.
Klabu ya Simba, mpira ni science kwanza, tukubaliane. Na mpira una wenyewe. Wenye mpira ni CAF na FIFA. Rekodi taarifa za CAF na FIFA zinaieleza Simba iko katika stage gani. Sisi tuko mbali zaidi. Yanga wanahitaji kufanya kazi kubwa.
Ni mjibu na mjibu. Huyu bwana anasema hivyo, lakini hajui kama hivyo vigezo anavyosema vya miaka mitatu iliyopita, sio sasa hivi. Tunazungumza current, hatupati Simba anabebwa kama alivyosema mzee, mbeleko kali.
Mimi nataka mwekeane ahadi kwa sababu siku ya Kizimkazi pale si mna mechi yenu watu wa Simba na Yanga.
Naanza ni waue hawa bwana, nikuhakikishie kwanza hawana timu ya kupanga hapa, si wakafika hata dakika 45 za mwanzo hawana hilo, wanajua vizuri, kwa sababu Simba hapa Unguja si kwao, sio kwao hapa. Sawa, hapa Yanga. Na wewe utaona zunguka, si hapa, hata hapa picha si imekuonyesha ndugu yangu. Watu wameingia mtandaoni sana hawa kuita watu, sisi hatujaitwa, unasikia? Wenyewe tuko kwenye mji huu, wanataka kusema nini hawa?
Mpe ahadi ya Kizimkazi.
Hawa sema nini hawa?
katika tamasha la Kizimkazi, kama nilivyokuambia, Simba ilivyo, hata kwenye hiyo mechi ya Ijumaa waje kwa wingi, wataona aibu. Simba wakataka lao,
Anakuweka na mwamvuli wa Yanga.
anaharibu, ndio utani, lakini macha anaharibu.
Wewe kwani unamwekea mwenzi wa mwamvuli wa Yanga?
Ondosha hii, haifai tayari. Kwa hiyo mpira wa Tanzania, narejea tena, mpira wa Tanzania umetangazwa na klabu ya Simba. Mpira wa Tanzania umekuwa kupitia klabu ya Simba. Wananchi wakataka hivyo, hawataki ni hayo. Huo ndio ukweli halisi.
Sawa, tusubiri siku ya Kizimkazi. Nataka kuona vibe lenu watu wa Unguja.
Hamna shida.
Yanga, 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 Yanga,
Simba, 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 Simba,
Yanga, Yanga,
Na michezo hii ni shamra shamra kuelekea siku ya tamasha la Kizimkazi ambalo litaanza siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 8 kwenye Kizimkazi Festival.
Simba.
Shamra shamra ni nyingi, mambo mengi yatakwenda kufanyika ikiwemo michezo mbalimbali. Mechi ya mashabiki wa Simba pamoja na Yanga itakwenda kucheza hapa. Nimepata nafasi ya kuzungumza na mashabiki baadhi wa Simba na Yanga, wameonyesha wana vibe kweli kweli, lakini ahadi zimewekwa hapo. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera ni Wilvin Trend.